Mimi najua anaenda kujenga, kumbe ananiloga.
Siku zote nakwambia usitoke nje ovyo ovyo. Ona sasa sala yake.
Kwa hiyo nafanyaje sasa? Niende kumwambia bibi?
Hapana Konki, usiende kumwambia bibi. Bibi mwenyewe umemsahau eh?
Kwa hiyo nafanyaje sasa?
Cha kufanya hapo tu ni kumwomba Mungu. Naamini Mungu atakusaidia, umesikia?
Mungu ambaye hajanisaidia baba atanisaidia mimi kweli?
Konki, Mungu anajibu kwa wakati. Sio kwamba ameshindwa kumsaidia baba yako, atashindwa kukusaidia na wewe. Kikubwa wewe muombe Mungu atakusaidia.
Kapipi, ina maana umekasirika, hutaki kuongea na mimi?
Ninapokuwa mawindoni huwa ni mimi na ndege, ndege na mimi. We wa nini?
Ungesema kama upo mawindoni, sio nikalie kimya.
Ina maana huoni nina manati na sipo nyumbani. Nini shida yako?
Ni kosa gani nililokukosea?
Dola, kwani kitu gani ambacho sijakiweka wazi? Ni kitu gani ambacho sijakwambia?
Naomba unisamehe sehemu niliyokukosea.
Hivi mimi ningekuwa na thamani kwako wewe, ungenifananisha na watu ambao nakutana nao barabarani? Afu leo hii unanifuata kwenye shida zangu na kwenye shughuli zangu. Kapipi, naomba nisamehe.
Hicho tu ndo kinakufanya usiongee na mimi. Ilikuwa ni hasira. Naomba unisamehe. Kwenye moyo wangu upo wewe tu.
Haya ndo maisha ambayo nimeamua kwa sasa hivi. Furaha yangu ni kula na usingizi tu basi, si mwanamke tena. Naomba ufanye shughuli zako.
Useme hivyo.
Naomba ufanye shughuli zako.
Kapipi, lengo langu sio tufike huko unapopataka.
Dola, jaribu kuwa mwelewa basi. Ni kitu gani ambacho huelewi? Nimekwambia nenda, fuata maisha yako, achana na mimi. Hivi kwa utu na kitu ulichonifanyia mimi, ni mwanaume gani ambaye anastahili kuishi na mwanamke ambaye ni mzinifu? Naomba ondoke.
Kapipi, kama ndio umeona kunipiga manati ndio kumaliza matatizo yote ya duniani, nipige tena hapa ili uniue vizuri.
Dola, sitanii. Naomba uondoke. Mimi sio binamu yako. Naomba uondoke.
Siondoki mpaka unisamehe.
Dola, nitakulenga.
Wewe si unajua Dola ni mjamzito? Au utajifanya hujui? Huna la kuniambia. Utaniambia nini? Kama ulikuwa humpendi Dola, kwa nini umempa ujauzito? Kwa taarifa yako, Dola utamuoa tu. Kama umeamua kumpa ujauzito, ni kwamba unampenda.
Usingempa mimba mtu ambaye humpendi kwenye moyo wako. Sitaki kusikia Melina wala sitaki kusikia nani. Nataka ndoa kwa Dola. Alafu hichi kikaragosi hapa ndani umekitoa wapi? Eh? Umemtoa wapi huyu binti anayevaa mavazi ya kipumbavu mbele ya Yesu pale? Umemtoa wapi? Unafurahia na hivi vinguo anavyovaa hapa ndani? Mwanangu, mbona umebadilika? Umekuja kuwaje? Labda unafanya vitu bila kufikiria. Eti mfanyakazi umewapangia, kila mtu umempangia kazi yake. Hali aliyokuwa nayo Dola huioni. Dola ainame adeki, aoshe chooni, adeki hapa pote, nyumba nzima adeki. Mwanangu, hii mimba ikitoka utanijua kama mimi ni mama yako. Sina maongezi na wewe. Kaa uyafikirie. Sitaki kusikia mama. Naona sasa unataka kunipanda kichwani. Kila kitu ukipange wewe, maana umezaliwa, umejizaa mwenyewe. Hujazaliwa wewe.
Mama,
Unapata ujasiri gani wa kumwambia Dola atoe ujauzito? Unaweza kuibeba hiyo dhambi wewe kwa Mwenyezi Mungu ya kutoa mimba? Hivi mimi ningekutoa wewe sasa hivi ungekuwa na haya maisha au tungekaa hivi tunaongea? Umepata wapi huo ujasiri mwanangu? Eh?
Mama, nimekusikiliza na nimekuelewa. Pole na safari. Pressure.
Haina haja ya kukimbia Dola.
Utakimbia mpaka lini?
Ashumu mimi ndo nimekulia Kapipi. Utajisikiaje?
Mume wangu, nyonga mkalia hini, asali yangu wa moyo. Unamua angali nampenda. Dola, sitaweza kukusamehe kwa hili. Sitaweza kukusamehe kwa hili pigo ulilonifanyia. Sitaweza kukusamehe na wala sitaweza kusahau.
Sema ukweli, Master umemuua kwa sababu gani?
Melina, hii kesi haikuhusu. Hii kesi ni ya mimi na shangazi.
Msiba sio wa mtu mmoja, hata mimi pia inaniuma. Mwambie shangazi ukweli, kisa cha kumuua Master ni nini?
Balance shobo, nimekwambia nyamanza, haikuhusu.
Ni kosa gani kubwa ambalo ulikosea mume wangu? Ni kisenti tu kidogo ndio umesababisha kumuua mume wangu. Dola, mimi niko lazi kurudisha hata mara mbili au zaidi ya mara mbili. Na kuomba unirudishie mahasbendi wangu. Na kuomba unirudishie mume wangu, kipenzi cha moyo wangu. Dola, usione ninataka kulia. Mimi ni mapenzi tu kutoka moyoni kwa mume wangu.
Shangazi, Master hajafa, uliozikwa ni mgomba. Dola, sema ukweli, Master umemficha wapi?
Una maana mume wangu Master hajazikwa?
Shangazi. Shangazi, mimi sijamuua Master. Aliyemuua ni Melina, sio mimi.
Huyu ni mnafiki.
Shangazi, niamini mimi. Kuna siku Melina na Master wamekutana.
Master, mambo?
Sina taja ya mambo yako. Unapata ujasiri gani wa kuja nyumbani kwa mtu bila ridhaa yake? Eh? Na nishakwambia hapa mjini kila mtu, yani nyumba ina namba. So kila nyumba ukiiona tu imekaa open ukajua tu labda haina mtu. Kilichokuwasha wewe ni nini kuja nyumbani kwangu bila ridhaa yangu? Sinaongea nayo?
Kwa hiyo kuja kwako nimekosea?
Eti kuja kwako umekosea. Wewe unachokiona umefurahia yani pale ile. Yaani umeona kizuri cha kuja pale nyumbani, si ndio? Wewe unaona umejenga pale. Eh? Ulipokuja kwangu umejenga, ulinipa taarifa kama unakuja kwangu?
Sasa mimi ningekupaje taarifa? Simu yako haipatikani, unitafuti. Nimeona bora nije kwako.
Nimekumisi, nimekupa namba yangu nitafute. Moyo wangu mama, ana nafasi ni yaani nikipenda nimependa na nikiacha jua nimeacha. Wewe unachokiona pale, unajua umeharibu vitu vingapi pale? Mimi narudi sina hili wala lile, naambiwa mimi nimekutuma wewe uende kwa mke wangu kaanzishe fujo. Haya.
Mimi naye tumeonana lini na tumeonana saa ngapi mpaka nikutume wewe uende kuharibu ndoa yangu? Eh? Mimi sinaongea na wewe.
Master, kwa hiyo ulivyokuwa unanitongoza, ulikuwa tunanipotezea muda wangu. Tuachane na hayo. Mimi nilikufuata kwako, nilikuwa nina zawadi yako.
Sasa nisikilize kwa umakini. Anijua kabisa kwangu mimi, ani kwako nimeacha vitu vingi, ani nimeacha hela yangu, nimeacha hadi upendo wangu kwako, ani sikuwazii tena ndani ya akili yangu hii. Yule ambaye ulomtukana na mloanzisha ugomvi, yule ndo anayejali na ndo anayejua thamani ya mwanaume, sio wewe. Na wala sina binti yoyote kusema eti nitamwangalia eti kwa niaba eti ile.
Master, kukusahau ni vigumu kwa maana umenitoa katika mlango wa kaburi. Master, tunatakiwa tuwe na mawasiliano ya kukutana kwa maana natakiwa kurudisha fadhila zangu kwako.
Akaanza kumtisha, anamwambia nampenda, nampenda. Usiponikubalia mimi nitakuua. Melina muongo huyu, mnafiki.
Unaongea nini? Ina maana na wewe Melina umeshiriki katika kifo cha mume wangu?
Ukweli shangazi.
Shangazi, unashindwa kuniamini mimi, unamwamini huyu msaliti?
Nilipompeleka mjomba kule hospitalini kule, Melina akaenda akaweka mgomba afu akamchukua Masa akampeleka nyumbani kwake. Ndio. Wewe niangalie hivyo.
Na nilivyokuambia uachane na mume wangu, ina maana ulikuwa unaendelea naye? Ulishanogewa tayari, ndio maana ulikuwa unanengeneka na mume wangu. Unahangaika na miuno yake ya uzazi, ndio kilichokuvutia.
Shangazi kweli kamuua mjomba. Mbona nalia mjomba ananiumiza. Melina sema ukweli. Namtaka mjomba wangu Melina. Shangazi niamini kweli. Umeona shangazi hapo kuangalia kweli. Hapo alinipa chips akaniambia nisiseme ukweli.
Shangazi mnafiki huyu. Dola ni mwongo. Dola
Acha unafiki, acha unafiki Melina.
Melina sio mtu mzuri kweli shangazi, nakuapia haki ya Mungu kwa Mwenyezi Mungu, Mungu ananiona. Melina wewe ni sio mtu mzuri, haki ya Mungu shangazi, nimeamini. Wewe mwenyewe uliniambia nisiseme, sema ukweli. Sema ukweli.
Shangazi muongo, usimwamini.
Shangazi kweli.
Muongo Dola.
Ukweli kabisa.
Yaani mnazidi kunivuruga, yaani mnazidi kunichanganya. Siwaelewi.
Ndio, mimi nasema ukweli.
Wewe ndio useme kweli, wewe mnafiki. Dola mnafiki.
Keleleni! Mbona mnanichanganya? Mbona mnanivuruga? Nini kwani? Ah, nyinyi hamnijui. Sasa simeni kwenye show. Niko vipi?
Sema kweli. Sema kweli master kwa. Yaani wewe mnafiki unanisingizia mimi. Wewe mnafiki.
Kapipi, sitisha ndoa haraka sana.
Wewe ni nani? Mchumba.
Wewe uogopi?
Naanzaje?